Imeshawadia saa ya kuamka, imeshawadia saa ya kuamka, ndugu, imeshawadia. Kufumba kufumbua,
Kufumba kufumbua, hebu kaa tayari mama. Kufumba kufumbua mama, barabara ya Bwana italia, hebu kaa tayari. Twache dhambi, wokovu, twache dhambi, wokovu, yeah. Twache dhambi, wokovu. Ushindi, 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 ushindi.
Mengi kwa Yesu. Shangilia tena Yesu kwa makofi na vigelegele kwa Bwana. Jamani, haleluya. Kwa upendeleo kabisa naomba wana praise team turudi hapa juu chap. Jamani, amen. Nawapa dakika 5 za hizo ni dakika 5 za kweli, sio za Watanzania. Nawapa dakika 5 za chapu ili tumsifu Mungu kwa herufi kubwa. Jamani, amen. Jamani, haleluya. Wakati wanasifu natamani nione kule mtu chini akimaanisha kwamba tunamsifu nani? Mungu. Jamani, haleluya. Karibu wana praise team tumsifu Mungu ndani ya dakika 5 na wewe tumchezee Mungu. Jamani, amen. Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako. Tumsifu Yesu kwa dakika ngapi? Kwa dakika ngapi?
5.
Kwa dakika 5. Haleluya. Sijaona bado.
Amen.
Nataka kuona uwanja ukijaa. Tunataka tumwimbie Mungu sifa ya moto. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele. Anastahili sifa. Haleluya.
Amen.
Shangilia. Piga kelele kwa Bwana. Shangilia. Sifu Bwana wa mabwana, shangilia.
Shangilia.
Unapoimba wimbo huu hebu maanisha.
Piga kelele kwa Bwana.
Imba shangilia.
Shangilia.
Sifu Bwana.
Sifu Bwana wa mabwana.
Haleluya. Haleluya. Wote tucheze namna hii. Che, wote namna hii. Che, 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 che. Haleluya. Shangilia Yesu. Piga makofi na vigelegele kwa Yesu. Anastahili sifa. Haleluya. Che, che, che. Haleluya. Imba shangilia.
Shangilia.
Piga kelele.
Piga kelele kwa Bwana.
Imba shangilia.
Shangilia.
Sifu Bwana.
Sifu Bwana Wa mabwana.
Wa mabwana. Shangilia.
Shangilia. Piga kelele kwa Bwana.
Shangilia.
Shangilia.
Sifu Bwana.
Sifu Bwana wa mabwana.
Bwana. Ametukuka.
Ametukuka milele. Ametukuka.
Hey, ametukuka.
Ametukuka milele.
Imba ametukuka.
Ametukuka milele. Ametukuka.
Ametukuka.
Ametukuka milele. Ametukuka.
Imba ametukuka Yesu.
Ametukuka milele. Ametukuka.
Ametukuka.
Ametukuka milele. Ametukuka.
Imba shangilia.
Shangilia.
Piga kelele.
Piga kelele kwa Bwana.
Shangilia.
Shangilia.
Msifu Bwana.
Sifu Bwana Wa mabwana.
Wa mabwana. Imba shangilia.
Shangilia.
Piga kelele.
Piga kelele kwa Bwana.
Imba shangilia.
Shangilia.
Msifu Bwana wa mabwana.
Sifu Bwana Wa mabwana.
Haleluya. Watu cheza namna nzuri. Che, che, che. Cheza kwa Yesu.
Huku ukimshangilia Yesu kwa makofi na vigelegele, anastahili sifa. Haleluya. Che, che, che. Haleluya. Anastahili sifa za mioyo yetu Yesu. E Bwana, E Bwana, jina lako kumbukumbu vizazi E Bwana, E Bwana,
la milele, kumbukumbu la hata vizazi. jina lako la milele,
kumbukumbu la vizazi Mataifa yote,
hata vizazi. Mataifa yote
msifu Bwana, enyi watu wote,
watu wote muhimidi.
Mataifa yote msifu Yesu,
Mataifa yote msifu Bwana.
Oh, enyi watu wote,
Watu wote muhimidini.
Msifuni, msifuni kwa
mvumo wa baragumu.
Oh, msifuni, msifuni kwa kinanda Oh, msifuni kwa matari na kucheza,
na vinubi. Na kucheza.
Kila mwenye,
Kila mwenye pumzi na amsifu Bwana.
imba Msifuni,
Msifuni kwa mvumo wa baragumu.
Oh, msifuni,
Msifuni kwa matari na
oh, msifuni kwa matari,
kwa matari na kucheza.
Oh, kila mwenye,
Mwenye pumzi na amsifu Bwana.
imba shangilia,
Shangilia, piga kelele kwa Bwana.
piga kelele, Imba shangilia,
Shangilia.
Mchapie Yesu makofi na vigelegele, anastahili sifa. Haleluya,
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huyu tunda Yesu, Ah, Yesu anaweza, anatosha, Twende Yesu, Sema Yesu, Hebu ongeza vigelegele kwa Yesu, hebu ongeza kelele, hebu ongeza shangwe, hebu ruka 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 ruka, hebu ongeza kelele, hebu ongeza shangwe kwa Yesu.
Yesu. Yesu anaweza, anatosha. Yesu. Yesu.
Haleluya.
Amen.
Karibu mwenyekiti wa WWK uweze kutuletea mhubiri wetu wa jioni ya leo. Wakati anakuja, hebu ongeza vigelegele kwa Yesu. Asante wana praise team, hebu ongeza vigelegele tena kwa Yesu. Amen. Asante, Mungu awabariki. Mlikuwa na MC Sauti ya Radi siku ya leo, tumeishia hapa, tukutane siku ya kesho. Asante, karibu.
Mungu akubariki sana MC. Shangilia Yesu kwa makofi mengi. Wanawake watangazao habari
ni jeshi kubwa.
Wanawake tupo. Wanawake watangazao habari. Wakati ninaenda kumkaribisha mhubiri wetu mpakwa mafuta wa Bwana ambaye anatuletea neno la Mungu jioni hii ya leo. Kaa tayari kabisa, andaa moyo wako. Yuko mtumishi wa Mungu, mwanamke anayempenda Mungu kabisa, mwanamke aliyejitoa kwa Bwana, anakuletea habari njema za ufalme wa mbinguni. Tuko tayari kusikia na tuko live mbinguni. Kristo Yesu mwanaume wa siku anatutazama mahali hapa. Kwa hiyo nikualike wewe uliyeko nyumbani, uliyeko barabarani, unayesikia sauti hii, ni wakati wa kulisikiliza neno la Mungu, neno lenye uponyaji, neno lenye uzima. Haleluya. Wakati anakuja mhubiri wetu, hebu niwaone wanawake. Hebu niwaone wanawake. Karibu mhubiri wetu, karibu mhubiri wetu. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi wakati anakuja mhubiri wetu, mwinjilisti wetu Chatila. Karibu mhubiri wetu. Haleluya. Basi nitaenda kuomba kwa ajili ya mhubiri. Baba mtakatifu Jehova, libarikiwe jina lako mtakatifu. Tunasema asante Bwana. Mtumwa wako yuko tayari sasa.
kuzinena siri zako za mbinguni. Nasi tuko tayari Bwana kusikia kutoka kwako. Mtaa huu Bwana uko tayari kusikia kutoka kwako. Ninanyamazisha kila sauti, ninanyamazisha kila hila za adui zikapate kushindwa na kunyamaza kimya, bali Kristo ulilolikusudia Bwana jioni ya leo Bwana likatendeke mahali hapa. Kristo na yakabidhi yote mikononi mwako. Ninamkabidhi mtumwa wako Bwana, ukamtumie kama upendavyo. Ameshuka na kunyenyekea ili Bwana wewe ukatukuzwe zaidi. Ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Shangilia Yesu kwa makofi mengi.
Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Shangwe nyingi kwa Yesu mfalme wa falme. Yeye ambaye ametufanya jioni ya leo tuna furaha. Yeye ambaye ametufanya tunatembea kifua mbele. Yeye ndiye ametufanya tunakabili kambi za adui bila mashaka yoyote. Piga makofi kwa Yesu. Unajua tunaisogelea hatuna mashaka, hatuna hofu, hatuogopi kwa sababu tunaye mwanaume, tunaye mfalme wa falme, tunaye simba wa kabila la Yuda. Huyu anapounguruma vibongo vyote vinafyata mikia. Huyu anapounguruma, yani wanga wote wanaenda likizo. Hata wiki hii wanga wa mji huu wameenda likizo bila malipo, wako likizo bila mshahara. Haleluya! Yesu asifiwe sana. Jioni ya leo ninayo furaha na shukrani kubwa mbele za Bwana kwa sababu amenipa neema na nafasi ya kusimama kwenye viwanja hivi ili nimuelezee mfalme wa falme, ili nimtambulishe kwa watu wake ya kwamba yeye ni nani kwao na nini anakitaka kwa watu wake na nia yake kwao ni nini. Kwa ni heshima yangu kumrudishia Yesu utukufu na heshima. Naomba unisaidie kumpa makofi Yesu na vigelegele. Niendelee tu kukukaribisha wewe unaisikia hii sauti. Usidharau kwa sababu ni nafasi yako. Usikae kimya kwa sababu ni majira yako ya kujiliwa na Bwana. Ni wakati Mungu sasa amekukumbuka. Kwa hiyo wewe njoo tu, sogea kwenye viwanja hivi kwa sababu iko neema ya Mungu. Yesu mtenda miujiza tunayemhubiri yuko kwenye viwanja hivi live, na sio nadharia na sio historia. Hata jioni ya leo walioko kwenye viwanja hivi wanakwenda kumwona Yesu akifanya mambo wazi wazi. Kwa hiyo nikukaribishe, sogea tu, usiogope. Yesu ni mwaminifu, atafanya. Haijalishi una hali gani, Yesu anaweza. Haleluya. Jina langu naitwa Noelia Gerard. Nimeokoka na mpenda Yesu. Na nina furaha kwa sababu nimempata Yesu kwenye maisha yangu. Na nina furaha kwa sababu Yesu amenipa kumtumikia. Natokea katika kanisa la Tanzania Assemblies of God, Kigamboni Gospel Campaign. Mimi ni mwinjilisti lakini pia ni mchungaji. Ni mchungaji msaidizi katika hilo kanisa ninalokuambia la Tanzania Assemblies of God, Kigamboni Gospel Campaign. Chini ya mchungaji wangu kiongozi anaitwa Jeremia Ndaki. Haleluya. Lakini pia ni mwanamke ninayezibeba habari za Yesu. Mimi ni mama na Mungu amenipa mume na nina watoto watatu. Na watoto wangu niko nao kwenye viwanja hivi. Utawaona siku ya kesho. Leo tusikie habari za Yesu kwanza. Asante mkurugenzi wangu kwa kuniombea. Mungu akubariki sana. Twende tukasikie neno la Mungu ambalo hilo limetukusanya jioni ya leo hapa. Biblia inasema katika kile kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 10 na ule mstari wa 10. Biblia inasema mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkutano, haleluya. Nimesoma hizi habari ambazo Yesu anasema kwamba mwizi anapoingia kwenye nyumba ya mtu, yani huwa hana ajenda nyingi. Ajenda zake ni tatu tu. Anakuja kuua, kuchinja Na kuharibu. Anakuja kuiba, kuchinja na kuharibu. Hiyo ndiyo kazi ya shetani. Na unaposikia mwizi hachi, haina maana ya mwizi unayemjua wewe jambazi. Sio yule mwanaume, sio yule mwanamke, sio panyarodi, sio vibaka unaowafahamu wewe. Mwizi anayezungumziwa mahali hapa ni shetani. Kwa sababu kwani anaitwa mwizi? Mungu yeye ndio aliyetuumba, na Biblia inasema mbingu na vyote viujazavyo ni mali ya Bwana. Maana yake wanadamu ni mali ya Mungu aliye hai. Kila kitu unachokiona ni cha Mungu aliye hai. Shetani hakuna alichoumba, shetani hana alicho nacho anachoweza kumiliki. Ukimwona ana kitu, hicho kitu ameiba. Ukimwona anamiliki, hicho kitu amedhulumu. Ukimwona ameshika, hicho kitu sio cha kwake, amekipata kwa mabavu, amekipata huko alikokipata, ameacha machozi, ameacha kilio, ameacha msiba, ameacha changamoto, ameacha maumivu. Ukimwona amemiliki, lakini Yesu yeye ndio mwenye vyote. Na ndio Biblia inasema mwizi hachi ila aibe na kuchinja na kuharibu. Hata jioni ya leo wako watu mahali hapa wana machozi kwa sababu shetani ameiba kwenye maisha yao. Shetani ameiba vitu vyao vya thamani. Shetani ameiba afya zao. Shetani ameua ndoa zao. Kuna mtu anatembea lakini ndoa yake imekufa, ndoa yake imezikwa, haina uhai tena. Analia mchana, analia asubuhi, analia jioni, analia usiku. Mtu hii siku zote ni mtu wa machozi, ni mtu wa maumivu, kwa sababu ndoa yake haina maisha tena, ndoa yake imekufa, ndoa yake imezikwa. Shetani amefanya msiba. Kuna mtu amepata msiba kwenye uchumi wake, yeye hajawahi kufanikiwa. Chochote anachofika kufanya hakijawahi kutokea, hakijawahi kusimama, hajawahi kuleta matokeo. Kila biashara anayoshika inakufa mikononi, lakini biashara kama hiyo jirani yake anafanya na inamtoa maisha, jirani yake anafanya na amejenga nyumba, jirani yake anafanya na ana usafiri mzuri. Hiyo hiyo huyo amefanya, hajawahi kupata kitu. Sikia nikwambie jioni ya leo, uchumi wako umekufa, uchumi wako umezikwa, uchumi wako ameupitia tayari. Yule anayepita kuchinja, yule anayepita kuharibu, yule anayepita kuua, tayari amepita kwenye maisha yako, tayari amepita, ameacha msiba, amefanya kazi zake. Miongoni mwa ajenda alizonazo zimekwisha tenda kazi kwenye maisha yako. Wewe ni shahidi ya maisha yako, wewe ni shahidi wa kila unachopitia, wewe ni shahidi wa maisha yako mwenyewe. Shetani nini amefanya kwenye maisha yako? Kwa sababu nikwambie, shetani ni bwana dhalimu, shetani ni mtumwa mbaya, yeye ni bosi mbaya. Hakuna aliyemtumikia shetani akasikia furaha, akasikia faida, akafurahi moyoni kwamba oh, nimefurahi kwa sababu nimemtumikia shetani. Oh, ninayo furaha kwa sababu nimekuwa mtumwa mwema wa shetani. Haijawahi kutokea. Wote waliomtumikia shetani aliwaachana machozi, aliwaachana misiba, aliwaachana manunguniko, aliwaacha wanalia. Wote waliojitoa kwa shetani waliishia kujuta, waliishia kulia, waliishia kudhulumu, kwa sababu shetani hiyo ndio kazi yake. Amedhulumu vitu vingi kwenye watu. Watu wanalia kwa sababu afya zao zimeibiwa. Huyo mtu hajawahi kuwa na amani. Akishika hela anawaza nimtafute daktari gani, akipata pesa nimtafute specialist sijui, akipata pesa amejiduduliza, amecheza mchezo, anaambiwa sikia, huo ugonjwa ulionao kuna hospitali imeanzishwa ya Wachina, twende nikupeleke. Hajawahi kupata faida kwenye uchumi wake kwa sababu shetani amekusaiba. Ukiibiwa umepoteza, ukiibiwa hauna chochote. Lakini jioni ya leo sikia, ninazo habari njema kwako. Jioni ya leo sikia, nina habari za matumaini. Yesu alikuja ili uwe na uzima kisha uwe nao tele. Yesu alikuja uwe na uzima kisha uwe nao tele. Yesu anasema mimi ndimi Bwana wa ufufuo. Jioni ya leo Yesu anafufua. Jioni ya leo anarejesha uhai. Jioni ya leo anauisha. Jioni ya leo anainua tena. Jioni ya leo anafanya upya yote uliyopoteza, yuko Yesu anarejesha. Wewe amini tu, gharama wewe ni kuamini, yani kukubali kwamba niko tayari, Yesu niuishe tena, kwamba niko tayari, ingia ndani yangu, Sio za nadharia, habari nazokuambia sio za historia. Wewe sikia, hizi ni habari za kweli. Unaweza ukaambiwa habari za sungura sisimizi alimmeza tembo, hizo ni vitu ambavyo havipo. Lakini ninapokuambia Yesu anaponya, nimemwona Yesu akiniponya mimi mwenyewe, nimemwona Yesu akinirejeshea uzima, nimemwona Yesu akiyabadilisha maisha yangu, nimemwona Yesu akinirejeshea vile nilivyoibiwa. Sikia, umepata shida kiasi gani? Ni kwa muda gani umepata tabu? Yesu ninayemhubiri anaweza yote. Yesu ninayemhubiri, yani yeye ndiye mrufaa ya mwisho. Vyote vinashindikana huko chini, vinapofika kwa Yesu, hiyo ni rufaa ya mwisho. Kwa Yesu utakata rufaa tena, maana kesi zote anazimaliza, maana kesi zote zina majawabu kwa Yesu. Vyote vina majawabu. Vimekosa kwa madaktari, Yesu jibu lake lipo. Vimekosa kwa wanasayansi, Yesu jibu lake lipo. Vimeshindikana kwa wanasheria, Yesu ni hakimu wa haki. Jioni ya leo Yesu anahukumu kesi za watu. Ni siku 5 za wakili, za jaji Yesu, mfalme wa wafalme, mwenye sheria ya haki, kushughulika na kesi za watu. Nikwambia, leta kesi zako. Ni siku 5 amekalia kiti cha hukumu, anashughulikia kesi za watu. Una kesi ya magonjwa, njoo. Una kesi ya ndoa, njoo. Wameshindwa wanasheria, wameshindwa wanadamu wenye hekima, lakini Yesu anajibu na ndoa yako, ana jawabu ya ndoa yako, ana jawabu la tumbo lako, tumbo lililofungwa, tumbo limekosa uzao. Sogea kwa Yesu, anatenda muujiza leo. Sogea kwa Yesu, anafanya mambo makubwa, anageuza historia, anafanya upya tena, anabadili majina yako. Umeitwa tasa, lakini jioni ya leo wewe ni mama wa wengi. Jioni ya leo unakwenda kufanyika mama wa watoto wa kiume na wa kike. Yesu ninayemhubiri anaweza. Yesu ninayemhubiri anaweza. Yeye kwake ni hakika. Oh, unajua unaweza ukaenda kwa watu ukakwambia ngoja tujaribu, lakini yamkini inawezekana. Lakini Yesu ni kweli, akisema anatenda, akiahidi anatimiza. Jioni ya leo nazisema habari zake, sina mashaka, maana Yesu anaweza. Maana Yesu anaweza. Usiogope, usiogope, Yesu anaweza. Unaumwa, usiogope. Mwingine anafikiri kwamba Yesu anaponyaga tu mafua na kukohoa na kiuno kuwaka moto, lakini akifikiri kuhusu ukimwi, HIV wamesema haina dawa. Nimekwambia haina majibu kwa wanadamu, lakini huyu Yesu anayo majibu. Wanashindwa hao, lakini mfalme wa falme anaweza. Wanashindwa wao kwa sababu ni wanadamu, halafu wana mipaka, lakini Yesu Kristo anaweza. Yesu Kristo anatenda, Yesu Kristo anafanya, Yesu Kristo anajibu. Yesu Kristo yuko hapa, yuko hai, yuko hai yawe, yuko hai Yesu. Yesu ndiye mhubiri, hajafa, anaishi. Yesu ndiye mhubiri, yuko hai. Atauisha maisha yako, atauisha maisha yako, atauisha ubinti wako. Kuna watu ujana wao umekufa, yaani umekufa. Akisimama hapa unamwambia shikamoo bibi. Kuna siku moja nilikuwa mahali, kulikuwa kuna hafla ya huduma kama hivi, mhubiri anapita anaombea watu, anaombea watu, alafu yule mtu nilikuwa namfahamu, alipofika kwa yule mtu anamwambia Bwana Yesu, muangalie huyu bibi. Sio bibi, ujana umekufa. Anapoonekana ni kama bibi. Yesu atabadilisha maisha yako. Yesu atabadilisha maisha yako. Nimekwambia kumtumikia shetani hakuna faida. Unapomtumikia shetani wewe unataka kulia maisha yako duniani, alafu utalia pia mwishoni, kwa sababu wote wanaomtumikia shetani mshahara wao wa mwisho, yani kiinua mgongo ambacho unamuaga mtu kwamba asante kuitumikia ofisi hii, sasa katulie nyumbani, ni kwenda jehanamu ya moto, ni kupotea, usimrudie Mungu milele, ni kutengwa na Mungu milele. Hiyo ndio mshahara wa shetani. Unapomtumikia shetani atakumaliza, atakunyonga, atakuharibu, hutapata faida. Wewe ni shahidi, umepata faida gani toka umeanza kuzini?
Umeanza kuchukua wanaume za watu. Umepata nini ambacho waweza simama kwenye halaiki ya watu ukawaambia mimi nimepata hiki, naona fahari kumtumikia shetani? Nini umepata? Huwezi kupata faida. Finally utapata magonjwa na jehanamu ya moto utakwenda, kwa sababu Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Kila roho itendayo dhambi sharti itakufa. Roho itendayo dhambi ndio itakayokufa. Na nikwambie, Mungu anamaanisha. Mungu sio mwanadamu. Mungu hatachakua dhambi. Ukitenda dhambi ni jehanamu ya moto. Wataka kuishi, mwamini Yesu. Wataka uzima, mkubali Yesu. Full stop. Full stop. Mungu sio mwanasiasa, hana maneno mengi. Anasema shetani, hiyo ndio kazi yake. Amekuja kuchinja, amekuja kuharibu, amekuja kuiba vitu vya thamani vya watu. Ni kwamba shetani haibagi vitu vibaya, anaiba vitu vya thamani ili kusudi uumie, ili kusudi akunyooshe. Lakini Yesu anasema mimi nafaa, yapendeza mnikubali, maana nalikuja ili muwe na uzima, kisha muwe nao tele. Jioni leo uko uzima kwa Yesu. Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, uko uzima, atakuisha. Haijalishi umeharibiwa kiasi gani, Yesu ana uzima, anafufua mtu siku nne. Siku nne Yesu anarejesha uzima. We hujafa, hali yako ikoje? Amini tu, Yesu anaweza. Anamwambia Martha, nalikuambia ukiniamini mimi utauona utukufu wa Bwana. Niamini. Jioni leo mwamini Yesu uone utukufu wake. Amini tu, Yesu atafanya mambo makubwa kwenye maisha yako. Mruhusu ayabadilishe maisha yako. Mruhusu ayatawale maisha yako. Ruhusu Yesu akufungue. Dhambi ni mzigo ulemeao, hutauweza wewe kubeba, utakutesa sana. Na mwenye dhambi ni mtumwa, atendaye dhambi ni mtumwa. Na wote tunajua mtumwa anafanya jambo lisilo hiari yake, hajisikii, lakini kwa sababu bwana wake anataka aende, sharti utaenda. Jioni leo kataa kukaa utumwani, kataa kuwa mtumwa wa shetani. Ni fahari kumtumikia Yesu wewe. Sisi tunamtumikia Yesu. Oh, tunaona fahari juu ya Bwana, tunaona fahari juu ya Bwana. Bwana anatupa uzima, Bwana anatuisha, Bwana anatulinda, Bwana anatupa furaha, Bwana anatupa uzao. Tukisema anajibu, tukimwita anaitika. Hata mahali hapa tumemwita Bwana na tumemuona. Ni fahari kumtumikia Yesu. Yesu anauisha maisha yetu kila siku, kila siku, kila siku. Mwamini Yesu. Amini tu jioni ya leo. Na nikwambie, shida zote ambazo tunakutana nazo, lango ni moja tu. Hata huyo mwizi, jamani, mwizi si anaingia na lango. Mlango unaofunguliwa mwizi aingie ni moja tu, dhambi. Unaporuhusu dhambi kwenye maisha yako, umeruhusu magonjwa, umeruhusu vifo, umeruhusu shida, umeruhusu mikosi, umeruhusu balaa na kila kitu. Leo mwamini Yesu. Biblia inasema akusamehe dhambi zako na akuponye magonjwa yako. Kuna watu wanataka tu kuponywa. Samehewa dhambi. Ukisamehewa dhambi utaenda mbinguni. Ukisamehewa dhambi utamuona Mungu. Mbinguni hakutakiingia kitu chochote kilicho kinyonge. Mbinguni ataingia mwenye dhambi. Kadi ya kuingia mbinguni ni moja tu, kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ukimwamini Yesu utaingia mbinguni. Ni mrembo, una hips kama mlima Kilimanjaro, hiyo sio tiketi ya mbinguni. Ukimwaga maji anashuka mpaka kwenye kisigino, hiyo sio tiketi ya mbinguni. Yaani utasimama na hips zako, yaani mbingu zinakushangaa. Wale walio na Yesu wakionyesha tu kadi, oh, lango linafunguka, wanaingia wenyewe. Wale waliompa maisha yao Yesu ayatawale, wamekataa umalaya, wamekataa kufuga majini, wamekataa wizi, wamekataa uchawi na ushirikina, wamekataa vyote, hao wataingia mbinguni. Unasimama, oh, mbingu duniani nimeacha akaunti ya benki milioni 50. Mbingu zinakushangaa. Pesa ni nini? Mungu atishike, hata ulizonazo ni za kwake. Kila mkoa Tanzania nimejenga nyumba ya ghorofa 2. Mbingu zinakushangaa. Hiyo sio tiketi. Oh, nilipita vituo vyote vya watoto yatima nikawapa msaada. Sio tiketi. Tiketi ni kumwamini Yesu, tiketi ni kuokoka, kumkubali Kristo aingie ndani ya maisha yako, utaingia mbinguni. Jioni leo acha nikwambie ukweli, wacha niseme ukweli. Kweli itakuweka huru, kweli itakupa kuchagua, kweli itakusaidia. Wengine wanasema tutakuombea. Pole. Leo ndio tengeneza maisha yako hapa. Jioni leo tengeneza maisha yako hapa. Leo maisha ya kuingia mbinguni hatutengenezewi na watu, tunasema wenyewe tungali tunaishi. Yesu, nakataa uzinzi, nakataa michepuko, nakutaka Yesu, nakataa ulevi, naokoka. Watu hata wangeomba asubuhi mpaka jioni, waahirisha shughuli zote, tunamwombea marehemu, haitakusaidia. Hutaingia mbinguni, utabakia nje, unasubiri kwenda jehanamu ya moto. Leo tengeneza maisha yako na Yesu. Yeye ambaye amekuja ili uwe na uzima, kisha uwe nao tele. Tunapozungumza uzima, uzima rohoni kwanza, lakini tunamalizia na mwilini, magonjwa na vitu tunavyovijua, lakini uzima wa kwanza ni rohoni. Rohoni hatuchomwi kristapini, rohoni hatupati sijui panado, rohoni tunaponywa kwa damu ya Yesu, kuiamini damu ya Calvary, kumwamini Bwana Yesu aingie ndani ya maisha yetu, ndio uponyaji wa roho. Kwa sababu virus ya roho ni moja tu, dhambi. Na dhambi dawa yake ni damu ya Yesu. Mwamini Yesu jioni ya leo. Naomba simama mkutano mahali ulipo. Tusimame mkutano mahali tulipo. Sogea kwenye viwanja hivi, sogea karibu na madhabahu. Yesu yuko hapa jioni ya leo. Yesu yupo kwenye viwanja hivi. Ninavyozungumza Yesu yuko hapa. Na yuko tayari kukusaidia. Na yuko tayari kukuokoa. Yuko tayari kukusamehe dhambi zako. Yuko tayari kuyabadilisha maisha yako. Sogea tu kwenye viwanja hivi, usiogope. Watu wote, mkutano wote tusogee kwenye viwanja. Sogea madhabahuni. Huna msaada mwingine lakini kwa Yesu Kristo. Huwezi, huna namna. Nikwambia unaweza kuwa mjanja kwenye mazingira mengine, lakini kwa habari ya Yesu, kwa habari ya mbingu, ni kukubali, ni kusema ndio. Hakuna mtambao wa panya kule. Hakuna Mr. and Mrs. mbinguni. Kuna mtu mwingine anasema, oh, nashindwa kuokoka kwa sababu mke wangu atanitazama vibaya. Hakuna Mr. and Mrs. mbinguni. Mbinguni Biblia inasema kila roho itendayo dhambi ndio itakayokufa. Mwana hata ubeba uovu wa baba, mke hata ubeba uovu wa mme, mshirika hata ubeba uovu wa mkuu wake wa dini. Kila mtu anasimama mwenyewe, kila mtu anahukumiwa yeye peke yake. Sogea. Ukifika hapa naomba ufunike macho yako. Funika macho yako. Yesu yuko hapa. Na Yesu yuko tayari kukusamehe. Naomba ukifika funika macho. Kufunika macho kunakupa nafasi ya wewe kutafakari. Kunakupa nafasi ya kutathmini maisha yako. Kuna mwingine anajibaraguza tu, lakini hapa na message ameahidiwa kwenda kuzidi jioni hii. Tafakari, tathmini njia zako. Yesu anasema, Roho Mtakatifu anashuhudia, utasikia dhamiri yako ya ndani inakwambia unamhitaji Yesu, inakwambia ni saa ya kujiliwa kwako. Yajue majira ya kujiliwa na Bwana, ijue saa yako. Nikwambia kuna wakati taifa la Israeli walikuwa utumwani kule Misri, majira ya kujiliwa na Bwana amefika. Mungu anamtuma Musa, anamwambia Musa, Bwana amesema mtatoka utumwani. Wanamwambia tuache, unatuletea harufu mbaya kwa Farao, unatufanya Farao tuchukie. Hawajayajua majira ya kujiliwa na Bwana, wanajua ni saa ya namna gani. Hakuna aliye kule, ni majira ya kujiliwa na Bwana. Yatambue majira hayo, usikomae na vitu vyako. Mimi nina dini. Dini sio msaada kukuingiza mbinguni. Dini haitakusaidia. Dini sio tiketi ya kutufanya tuingie mbinguni. Tunaingia mbinguni kwa sababu tumeokoka. Tunaingia mbinguni kwa sababu tuna Yesu moyoni mwetu. Ukiwa umefunika macho yako hivyo, na mimi nakwenda kumuomba Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Oh, rabasika rabasekete.
Ninaliinua jina lako Mfalme Mungu mwenye mamlaka na uweza. Asante kwa sababu jioni ya leo Bwana, masikioni mwa watu hawa Bwana, neno lako limehubiriwa, neno lako la uzima, neno lako la mabadiliko, neno la kututoa mahali pamoja kwenda mahali pengine, neno la kututoa mautini kwa shetani na kutusogeza uzimani kwa Yesu Kristo. Nami mtumishi wako nimenena kama Bwana ulivyoniagiza. Ni saa ya Roho Mtakatifu kushuhudia ndani ya mtu huyu. Nami kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo naifanya duni sauti ya shetani, naikemea kwa mamlaka ya jina la Yesu inayomnong'oneza mtu kwa uharibifu, inayomnong'oneza mtu kwa upotofu, kwa jina la Yesu Kristo, inayomtia moyo pasipo haki, na iharibu ya sauti kwa jina la Yesu. Mungu uliye mkuu, shughulika na mtu huyo katika jina la Yesu, amen. Ukiwa umeendelea kufunika macho yako hivyo hivyo, wewe unasema mimi nataka kuokoka, mimi namtaka Yesu moyoni mwangu, namtaka Yesu anihuishe leo, Yesu alete uhai kwenye maisha yangu, Yesu ayabadilishe maisha yangu, Yesu aibadilishe title yangu. Nilikuwa na majina mabaya, nataka jina jipya jioni ya leo. Nyosha mkono wako juu, unasema nataka kuokoka. Wakati wote tumefunika macho, nyosha mkono wako juu, mhubiri ni uone. Usiogope, usimwangalie mtu, ni maisha yako. Hautashare na mtu hukumu, utasimama mwenyewe. Na ndio maana unaona hata tunapokufa tunaenda mwenyewe. Rafiki aliyekupenda na kutupia mchanga tu, hata akutazami kaenda. Nyosha mkono wako tu, unasema nataka kuokoka. Sisi wote tukiwa tumeendelea kufunika macho yetu, mkutano mzima tumefunika macho. Wewe uliyenyosha mkono, sogea hapa mbele kwangu. Sogea hapa mama. Karibu hapa madhabahuni kwa Yesu. Usiogope. Sogea hapa. Wewe unayesema nataka kuokoka, usisikilize hiyo sauti inayokuambia acha wewe una dini, una dini yako. Hiyo ni sauti ya uharibifu. Hiyo ni sauti inayokutakia mabaya. Hiyo ni sauti inayokukusudia uende jehanamu ya moto. Hiyo ni sauti ambayo ni ya shetani, inataka ikufanye ufe, ufie dhambini. Lakini Yesu anakuwazia mema. Yesu anataka kusamehe. Yesu anataka kuponye. Yesu anataka kuponya na jehanamu ya moto. Jehanamu ni mbaya wewe. Hutastahimili, hutakompea na starehe ikalingana. Jehanamu inatisha. Kimbia jehanamu ya moto leo. Kimbia hukumu leo. Umepata nafasi. Sogea hapa mbele, bado nakupa nafasi wewe. Sogea wewe unayetaka kuokoka. Sogea wewe unayetaka kuokoka. Naomba tuwape nafasi watu wangu wanaotaka kuokoka. Sogea hapa mbele. Wewe unasema namtaka Yesu. Inawezekana unaingia kwenye makanisa ya TAG kweli, lakini nimekuambia TAG sio tiketi ya kuingia mbinguni. Tiketi ya kuingia mbinguni ni utakatifu. Tiketi ya kuingia mbinguni ni wokovu. Unaingia lakini unatenda dhambi, jehanamu inakuhusu. Hata leo umecheza haleluya hosana, unatenda dhambi, unakwenda jehanamu. Hata kama utajibaraguza, lakini Yesu yuko hapa na Roho Mtakatifu anasema ndani yako, hiyo sauti ni ya upole, hiyo sauti ni ya msamaha. Sogea tu hapa mbele, nakupa nafasi tena. Karibu. Asante wewe ambaye umekuja hapa mbele, Mungu akubariki sana. Huo ni uamuzi wa thamani, uamuzi ambao ni wa pekee kuliko nyamuzi zote tumewahi kufanya kwenye hii dunia. Mungu akubariki sana. Naomba nikukaribishe mchungaji mwenyeji, mchungaji Otieno, tusaidie kuwaongoza watu hawa sala ya toba. Baada ya hapo tunakwenda kuomba nao. Karibu baba.
Amina. Basi inua mikono yako juu sasa, ishara ya kusalenda, wewe ambaye uko mbele kwa ajili ya kumpokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ni tendo ambalo Mungu analitazama na malaika mbinguni analitazama kama ni tendo ambalo shughuli zote kule mbinguni zinasimama kwa ajili ya watu hawa. Naomba mtafuatisha maneno haya ambayo nitaenda kuyasema. Sema: Bwana Yesu, ninakuja kwako, mimi mwenye dhambi, nisamehe makosa yangu yote ninayoyakumbuka na nisiyoyakumbuka.
Bwana Yesu, ninakuja kwako, mimi ni mwenye dhambi, nisamehe makosa yangu yote Na nisiyoyakumbuka.
Nisamehe yote.
Samehe yote.
Ninakuja kwako.
Ninakuja kwako.
Naomba unipokee.
Naomba unipokee.
Unifanye kuwa mtoto wako.
Unifanye kuwa mtoto wako.
Unifanye kuwa mtoto wako.
Unifanye kuwa mtoto wako.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
E Bwana Yesu, nisaidie.
E Bwana, nisaidie.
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 Maisha yangu yote nitakutegemea.
Maisha yangu yote nitakutegemea.
Yesu, nakuja kwako.
Yesu, nakuja kwako.
Unipokee.
Unipokee.
Unishike tena.
Unishike tena.
Uniongoze siku zangu zote.
Uniongoze siku zangu zote.
Ninamkataa shetani na kazi zake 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 zote.
E Bwana Yesu, nisaidie.
E Bwana Yesu, nisaidie.
Amina. Basi hapo hapo ulipo, naomba tunaenda kukuombea sasa. Wachungaji, naomba tuweke mikono.
Haleluya. Tutaomba na hawa walioko hapa mbele kwanza. Baada ya hapo tutaomba na wenye shida mbalimbali. Naomba waombaji sasa tukae nyuma ya watu hawa. Watumishi wa Mungu tuweke mikono.
Weka mikono juu yake.
Katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai, naachilia nguvu na uweza wako kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kila kazi zote za adui kwenye maisha ya mtu huyu, toka, chia kwa jina la Yesu.
Baba,
Toka, una mamlaka. Shetani, toka, mapepo, magonjwa, mazizi kwa jina la Yesu Kristo.
katika jina lako Yesu. Wewe ni Mungu uliye hai. Wewe ni Mungu unayeponya.
Roho zote za kuzimu, toka, una mamlaka katika jina la Yesu.
Tunaondoa roho za magonjwa, roho za mapepo, toka magonjwa, toka majini, toka jini subiani.
Kazi zote za kuzimu navunja, navunja kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Tunatamka uponyaji, tunatamka uzima.
Naachilia moto, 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 moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Funguka leo, funguka, funguka. Roho za magonjwa, roho za mateso, roho zinazokufunga, tunakufungua leo, tunakuweka uhuru, tunakutakasa, tunakufungua katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Haya, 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 toka shetani, toka vifungo, toka majini, toka magonjwa, toka kwa jina la Yesu. Napiga hizo kazi. Haya, toka, chia, piga kila uondoke.
Baba, achilia neema yako, wafungue sasa, watakase, wafungue sasa, toka magonjwa, toka majini, katika jina la Yesu.
Haya, moto, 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 moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tunaachilia moto, funguka, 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 toka mateso, toka majini, toka jini lenda rabosa
Katika jina la Yesu naachilia uwezo wa Bwana, naachilia nguvu ya Mungu, naachilia nguvu ya Mungu. Kila vifungo, kila vifungo, haya moto, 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 haya moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Asante Bwana Mungu wa majeshi, asante kwa kuponya, asante kwa wokovu.
ribosa, funguka, funguka, funguka.
Orabaseke ribosaka riko robosaka shakarabababosaka riko bobosaka, kwa jina la Yesu Kristo Mungu mwenye mamlaka na uweza.
Kila aina ya mateso, kila aina ya mateso, toka, toka majini, toka majini subiani, toka mateso, toka magonjwa sugu, toka majini yote, toka, funguka katika jina la Yesu.
Yesu fungua haya moto, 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 moto kwa jina la Yesu. Toka mapepo haya, teketea, pigwa kwa jina la Yesu, pigwa kwa jina la Yesu, pigwa kwa jina la Yesu.
Nakufungua sasa, nakufungua sasa, funguka, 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 funguka.
Kila vifungo haya ni moto, ni moto, ni moto, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu,
Kila kamba nazikata, kila kamba zilizofunga maisha yako, funguka.
katika jina la Yesu.
Kila aina ya mateso, toka, achilia maisha yako.
Asante.
Ho ribosaka,
Haya, sisi ambaye tuko hapa mbele wote, nitazameni nyie mliokumpa Yesu maisha. Nitazameni mimi. Nitazameni, ingieni hapa na hiyo njia. Mchungaji, mama mchungaji.
wasaidie waingie hapo ndani, waonyeshe hapo ndani.
Mfateni mama yule pale. Mungu awabariki sana. Karibuni hapo. Sasa tuwakaribishe wale wenye shida mbalimbali. Unaumwa, sogea hapa mbele. Una changamoto yoyote, Yesu anaweza yote. Karibu sasa wenye shida mbalimbali. Unaumwa, una changamoto, karibu hapa mbele. Yesu anaweza, usiogope. Sogea tu hapa. Usishughulike na historia. Watoto wetu wazuri naomba wakae hapa. Tunaomba na watoto wetu pia. Kwamba mashemasi watoto wetu wakae hapa, tutaomba na watoto. Wasiondoke watoto wetu.
Kama una shida, kama una shida, sogea hapo.
Karibu. Unaumwa, usiseme niliwekea mikono sijui na nani na nani.
Yuko Yesu, yuko Yesu.
Yesu yuko hapa, yu hai leo, anafanya mambo makubwa leo.
Yes,
Yesu sio wa historia, sio wa historia ba nilikuaga.
yes,
Leo Yesu anafanya, leo Yesu anakufungua. Na nikutie moyo, ni siku yako, ni siku yako leo ya kupokea muujiza wako, ya kuponywa ni leo, ya kufunguliwa ni leo. Haijalishi una siku ngapi, una miaka mingapi kwenye shida yako, Yesu yu hai leo. Naomba wahudumu tuwasaidie watu wenye watoto wadogo.
yes.
Msaidie mtoto, mtu mwenye mtoto.
Kama mtoto ndio ana shida abaki. Kama ni mama basi tusaidieni mtoto.
Amina.
Wewe uliyekuja hapa mbele, amini tu Yesu anaweza. Na Yesu anakwenda kufanya kitu kwenye maisha yako. Hapa ni mtoto ndo mwenye shida. Sawa. Yesu anaweza. Karibu watumishi wa Mungu, tuweke mikono hapo.
Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, wewe ni Mungu unayeponya na kuondoa maradhi. Watoto wako hawa wako mbele ya madhabahu yako. Baba Mungu wa uzima, tunatamka uzima ndani yao.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye mamlaka, na kwenda kuachilia nguvu na uweza wako kwa jina la Yesu Kristo.
Kila aina ya magonjwa, mateso yakaondoke, shida, uweza wako ukawe juu yao, ukaachilia uponyaji, nguvu zako zikatembee, mamlaka yako ikashuke, magonjwa yote tunayaondoa, tunayaondoa.
Kila kazi za adui kwenye maisha yako, haya kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, toka adui, achia kwa jina la Yesu. Moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, nateketeza, nateketeza, ninaharibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila mfumo wa kuzimu, kila mfumo wa magonjwa, shida zote, vifungo vyote, moto, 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 haya moto wa Roho Mtakatifu, moto, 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 toka adui, mikosi, shida, changamoto, moto wa Roho Mtakatifu, toka shetani, achia kwa jina la Yesu.
Toka magonjwa, toka mashida, toka matatizo, toka vifungo, toka, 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 toka shida, toka, toka shida, toka matatizo, funguka, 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 toka roho za magonjwa, tunakufungua, funguka, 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 neema ya Mungu ikufungue, funguka, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Moto, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Moto wa Roho Mtakatifu ukakate kamba zote, kamba zote katika roho za magonjwa, ondoka, funguka, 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 piga kelele, ondoka, toka, achilia maisha yake, pepo na majini yote, toka katika jina la Yesu.
Haya ni moto, ni moto, ni moto, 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 moto. Haya chomoka, chomoka kwa jina la Yesu, chomoka kwa jina la Yesu. Haya achia, achia, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka, achia, toka, achia, toka, achia. Magonjwa, shida, shida, toka kwa jina la Yesu. Shetani una mamlaka, shetani una mamlaka, na kwenda kinyume kwa jina la Yesu Kristo.
Oh, Rabusa. Asante Yesu, achilia neema yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Pokea haja ya moyo wako, pokea hitaji la moyo wako katika jina la Yesu. Yesu akutendee sawasawa na shauku ya moyo wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Tunaharibu kazi zote, tunashusha moto, tunashusha moto, tunashusha moto, tunashusha moto, tunashusha moto, tunashusha moto.
Kila kazi za adui, changamoto zote, kila maonezi ya adui, haya ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, moto wa Roho Mtakatifu, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu.
Magonjwa yanaondoka, shida zinaondoka, matatizo yanaondoka, maneno yanaondoka, shida zote, matatizo, toka, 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 toka majini, toka majini, toka mapepo, toka vifungo, toka shida.
Haya, achia adui, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake. Haya ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, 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 moto kwa jina la Yesu. Mahali ulipo ni moto, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Pigo una mamlaka, shetani una mamlaka. Haya, achia maisha yake, toka kwa jina la Yesu.
Asante Mungu, wewe ni Mungu unayefungua.
Kila kazi zote za adui, kila kazi zote za adui kwenye maisha yako, haya zinavunjika sasa, zinatoweka sasa, ngome zote zilizojengwa, haya kwa mamlaka ya jina la Yesu, toka, achia, toka, achia, toka, achia.
Tunaiachilia damu ya Yesu, tunaiachilia damu ya Yesu, tunaiachilia damu ya Yesu, tunaiachilia damu ya Yesu ikafungue maisha yako.
Kila mahali ni moto, kila mahali moto, kila mahali ni moto, moto unatembea, moto unatembea, moto unatembea.
Tunaiachilia damu ya Yesu, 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 tunaiachilia damu ya Yesu ikaachiliwe, ikafungue maisha yako, ikafungue maisha yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Haya, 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 kwa jina la Yesu, piga kelele ondoke, piga kelele ondoke, piga kelele ondoke. Haya, ondoka, haya, ondoka, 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 toka, toka, toka kwa jina la Yesu Kristo,
Damu yenye nguvu, damu yenye nguvu, damu inayofungua ikafungue maisha yako.
katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kazi zote za adui zilizofanyika kwenye maisha yako leo zinavunjika.
Oh, Rabusa.
Leo ni mwisho, leo ni mwisho.
Beba nimpeleke nyumbani.
Kila mapepo, kila majini, kwa jina la Yesu, toka chia, toka chia, toka chia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yes. Asante Bwana, asante Yesu.
Haya, anguka, toka kwa moto, toka kwa moto, chomoka, una mamlaka, chomoka, haya, chomoka kwa jina la Yesu, chomoka kwa jina la Yesu. Haya ni moto, ni moto, ni moto, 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 moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu. Kila mateso, kila mateso, kila mateso, kila magonjwa, haya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, naamuru uzima, naamuru uzima, naamuru uzima, uzima wa Yesu, uzima udumuo, uzima wenye nguvu, uzima wa kweli, uzima udumuo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, tunatamka uzima, tunatamka uzima, tunatamka uzima, tunatamka uzima, tunatamka uponyaji, tunatamka uponyaji, tunaachilia moto, uweza wako, mamlaka yako Bwana yakathibitike, uweza wako Bwana ukathibitike katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Haya ni moto, nateketeza chembe chembe za magonjwa, nateketeza virusi zote, nateketeza kwa jina la Yesu Kristo.
Asante Bwana, achilia uwezo wako, tunaita nguvu zako, tunaita uponyaji wako.
Naachilia damu ya Yesu yenye uzima. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, uzima mkamilifu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Asante Yesu, asante Bwana.
Kila kazi zote za adui kwa mtoto huyu, toka, chia, toka.
Oh, Rabusa.
Kwa jina la Yesu.
Tunatamka uzima.
Toka, huna mamlaka.
Tunatamka uzima.
Adui, huna mamlaka ya kukamata mtoto huyu kwa jina la Yesu.
Roho za mateso zikaachiliwe juu yako. Zikaachiliwe juu yako.
Pokea ushindi katika jina la Yesu Kristo.
Zikaachiliwe juu yako. Zikaachiliwe juu yako.
Katika jina la Yesu Kristo.
Kama ni mgongo kaachiliwe.
Katika jina la Yesu.
Tuombe sasa watoto wetu hawa.
Asante. Tunaomba sasa watoto wetu wazuri wasogee hapa.
Sogeni hapa watoto. Sogeni watoto wote. Sogeni, sogeni watoto. Watoto wote Yesu anawapenda. Watoto wote Yesu anawapenda. Sogeni hapa. Sogeni hapa, sogezeni watoto.
Haya, watoto wetu waje hapa.
Wewe ambaye umemkumbatia mtoto wako usifikiri uko salama. Tunawaita watoto, wewe umekaa. Tunawaita watoto kwa ajili ya usalama wa mtoto wako, alafu umekaa. Acha hiyo dhana ya kiburi, haitakusaidia. Tumeita watoto, sogea na mtoto wako tukamwombee. Tumesema wasogeze watoto tukawaombee. Abaki na mtoto wako, unaona uko salama. Yes. Wasogeze watoto tuwaombee. Basi wachungaji tuweke mikono juu yao, tuwaombee watoto hawa.
Katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu na mamlaka, wewe unayeketi mahali palipoinuka juu sana, ukasema wacheni watoto waje kwangu, kwa jina la Yesu, nami namuinua mtoto mikononi mwako Bwana.
Baba, katika jina lako Yesu, wewe ni Mungu uliye hai. Watoto hawa wako mbele zako. Wewe ni Mungu unayewapenda. Watoto hawa ni wa kwako. Wewe unawaona.
Naachilia neema yako Mungu ya kipekee, naachilia uweza na mamlaka katika jina la Yesu Kristo.
Ukaachilie neema yako juu yao. Tunaituma damu ya Yesu. Tunaituma damu ya Yesu kwenye maisha yao.
Na ng'oa mapando yote ya kuzimu ambayo shetani anapanda kwa watoto hawa kwa jina la Yesu.
Tunaituma damu ya Yesu kwenye maisha yao. Tunaituma damu ya Yesu. Tunaituma damu ya Yesu.
Toka adui, toka shetani, achilia, achilia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tunaituma damu ya Yesu kwenye maisha yao. Tunaituma damu ya Yesu ikaguse maisha yao.
Moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, mapando ya dhambi na ng'oa kwa jina la Yesu, na ng'oa kwa mamlaka ya jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Tunaiachilia, tunaiachilia damu ya Yesu kwenye maisha yao, ikawatakase, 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 ikawafungue katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Naachilia moto, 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 katika jina la Yesu. Kila kazi ya adui, kila nguvu za kuzimu hazina mamlaka, hazina mamlaka.
Tunatamka uzima, tunatamka uponyaji, tunatamka ulinzi, tunatamka uweza ukawe juu yao, tunatamka uzima, damu ya Yesu ikawe juu yao, damu ya Yesu ikawafungue.
Naachilia ufahamu mzuri, naachilia ufahamu darasani, naachilia ufahamu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naachilia ufahamu kwa jina la Yesu Kristo.
Toka magonjwa, toka magonjwa, toka majini, toka mapepo, toka, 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 vifungo vyote, vifungo vyote vikawafungue, vifungo vyote vikawafungue.
Mungu mwenye mamlaka, Mungu usiyeshindwa, katika jina la Yesu Kristo. Naachilia nguvu ya Mungu, naachilia nguvu ya Mungu. Toka adui, moto, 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 moto. Haya shetani una mamlaka. Haya, achia, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Funguka, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Toka, toka, moto, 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 moto. Kila kazi ya adui, kila kazi ya adui, kila uharibifu.
Tunatamka uponyaji, tunatamka uzima, tunatamka uponyaji, tunatamka uzima, tunatamka uponyaji juu ya watoto hawa.
Haya ni moto, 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 kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu mwenye mamlaka, Mungu mwenye mamlaka, naachilia uweza wako, naachilia nguvu yako, naachilia ushindi, naachilia mamlaka.
Tunaiachilia damu ya Yesu, tunaiachilia damu ya Yesu juu yao, tunaiachilia damu ya Yesu ikawafunike, tunaachilia damu ya Yesu ikawalinde, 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 walinde, ikawalinde, ikawafunike, ikawalinde, walinde watoto hawa.
Kazi zote za adui zikavunjike, zikaharibike. Adui una mamlaka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Naachilia uweza, naachilia mamlaka kwa jina la Yesu.
Damu ya Yesu tunaiachilia juu yao, tunaiachilia juu yao, tunaiachilia juu yao, ikawafungue, ikawatakase, ikawafunike.
Moto, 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 moto. Naachilia nguvu ya Mungu, naachilia nguvu ya Mungu, ufahamu mzuri darasani, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Funika watoto hawa, funika watoto hawa, funika watoto hawa. Magonjwa ondoka, magonjwa ondoka, magonjwa ondoka, magonjwa ondoka, roho za kiganga ondoka, roho za kichawi ondoka, funguka, funguka, funguka.
Watoto wa Yesu nawaleta mikononi mwako, nawaleta mikononi mwako. Yesu achilia msaada, Yesu achilia mamlaka, Yesu achilia nguvu katika jina la Yesu.
Damu ya Yesu iwatakase, iwatakase, iwafungue, iwaweke huru, iwafungue.
Neema ya Bwana, neema ya Bwana, neema ya Bwana, nguvu ya kimungu ikaachiliwe ndani yao, roho ya kimungu, maadili mema kwa jina la Yesu yakaumbike kwao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Damu ya Yesu ilinde ufahamu wenu. Damu ya Yesu. Asante Bwana, wafunike Bwana, wafunike Yesu.
Naachilia uweza na mamlaka katika jina la Yesu. Nguvu ya Mungu iliyo kuu ikaachiliwe sasa katika jina la Yesu.
Asante kwa ajili yao. Asante Bwana kwa ajili ya watoto hao, tunawaleta kwako, tunawakabidhi kwako Baba, wafunike, neema yako ya kipekee ikawe pamoja nao.
Wewe ni Mungu mwenye mamlaka.
Asante Bwana kwa ajili ya watoto hawa. Amina.
Haleluya.
Yes.
Tuwaondoe watoto wetu wazuri. Ninashuhudia kwamba jioni ya leo tuombe na watu ambao hawajapata watoto kwenye maisha yao, hawajapata watoto kwenye ndoa yao. Nashuhudia kuomba na watu kama hao. Kama kwenye kusanyiko ile tuna mtu wa jinsi hii, sogea kwenye madhabahu hii. Hujapata mtoto, uwe ni mwanaume uwe ni mwanamke, sogea kwenye madhabahu hii. Kuna kitu Yesu anakwenda kufanya kwenye maisha ya watu hawa.
Yes.
Mkurugenzi, mkumbatie mama huyu. Kama uko mtu mwingine hujapata mtoto, sogea hapa.
Naomba mwanamke mwingine aje. Mkumbatie mama huyu. Wachungaji tuwazunguke hawa watu.
Baba
Yesu Kristo, Mungu mwenye mamlaka na uweza, wewe unayefufua hata vile ambavyo vimekufa, kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai.
hakika wewe ni Mungu uliye hai. Asante kwa sababu nafungua neema yako ni ya kipekee.
Yesu, tazama mwanamke huyu ambaye hajapata uzao kwenye tumbo lake, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, naachilia nguvu tumbo hili ambalo limefungwa, moto wa Roho Mtakatifu, kila vifungo, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu.
Asante kwa ajili ya watoto wako hawa. Gusa maisha yao, gusa maisha yao, fungua matumbo yao, fungua uzao wao, fungua matumbo yao. Baba Mungu uliye hai, kila kifungo kilichofunga tumbo lako ikaachilie sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ewe adui, achia tumbo lake, achia tumbo lake, na fungua uzao.
Funguka, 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 funguka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Yesu, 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 uisha tena, uisha tena, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uzao uliokufa, kizazi kilichokufa, natamka uhai, natamka uhai, natamka uhai, natamka uhai, natamka uhai, natamka uhai kwa jina la Yesu.
Tunaachilia uponyaji, tunafungua tumbo hilo, tunafungua hilo tumbo kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaiachilia damu ikafungue maisha yako, ikafungue maisha yako, ikafungue maisha yako. Oh, ribosaka, kuwa hai sasa, funguka.
Pokea uzao kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Tunaituma damu ya Yesu
Pokea mtoto katika jina la Yesu.
ikakate kamba zote kwenye tumbo lako.
Pokea watoto wa kiume na wa kike katika jina la Yesu.
Funguka, funguka
Pokea uzao kwenye tumbo lako.
katika jina la Yesu.
Natamka uhai kwenye kizazi kilichokufa.
Funguka.
Natamka nguvu kwenye kizazi kilichoishiwa nguvu kwa jina la Yesu Kristo.
Kila kilichokufunga tunakiondoa. Damu ya Yesu ikakutakase upya, ikafungue maisha yako.
Sante Yesu. Sante Mungu wetu.
Amina.
Amina. Naomba kwa dakika hizi chache makutano yote tusimame. Twende tuombe kwa ajili ya anga hili. Tuombe kwa ajili ya anga lifunguke. Yesu amekuja kwa ajili ya watu hawa. Lakini watu wamefungwa. Wako kwenye magereza. Tamka neno kwa ajili ya anga hili. Tamka neno kwa ajili ya watu wa mji huu. Tamka neno kwa ajili ya ardhi hii. Hii ardhi iko damu ya Yesu. Inawezekana kuna kafara, hii ardhi imekunywa kafara. Lakini jioni ya leo tunakwenda kuachilia kafara ya damu ya Yesu Kristo. Kafara ambayo imepita kafara zote. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai, wewe ni Mungu umetupa kukanyaga kwenye ardhi hii.
Baba yetu na Mungu wetu, hakika wewe ni Alfa na Omega, wewe ni mwanzo na mwisho.
Wewe ni Mungu utawala mbingu na nchi. Hakuna Mungu aliye kama wewe.
Hili anga ni la kwako Bwana, anga hili ni la kwako Bwana.
Ninakubariki Mungu kwa sababu mahali hapa wewe ni Bwana, mahali hapa unatawala.
Tunaachilia damu ya Yesu, lile joka likaanguke.
Kwa jina la Yesu Kristo, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu.
Tunaiachilia damu yenye nguvu ikatawale kwenye anga hili, ukalifunike anga hili kwa uwezo wako, kwa uwezo wako, ukatakase, ukatakase Bwana, ukatakase anga hili.
Anga sikia, ardhi sikia, iko nguvu ya Mungu inayotawala mahali hapa. Ninalifungua anga hili Baba, ni siku 5 za uweza wako kuhubiriwa Baba, ni siku 5 za mamlaka yako kuhubiriwa kwa jina la Yesu.
Thibitika Bwana, thibitika Yesu, thibitika Bwana, thibitika Jehova.
Kila nguvu za giza, mfalme zote, mchawi, majini, viinge vikateketea kwa jina la Yesu, vikaharibiwa kwa damu ya Yesu, vikateketea kwa damu ya Yesu.
Achilia neema yako, achilia uwezo wako, achilia uwezo wako juu ya anga hili. Tunaituma damu ya thamani, lile joka likaanguke, lile joka likaanguke.
Kazi zote za shetani nazipiga kwa jina la Yesu, naziharibu kwa jina la Yesu, nazivunja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Roho za kiganga, roho za kichawi tunaziharibu, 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 tunaziharibu.
Yesu achilia uweza, Yesu achilia mamlaka, Yesu achilia mamlaka.
Tunaiachilia damu ya Yesu, tunaiachilia damu ya Yesu ikatawale, ikatawale, ikatawale.
Tamaraki mahali hapa, simama mahali hapa, yakarabosata robo sekeribo shakarabobobo rikorobosata rikobobosaya, kwa jina la Yesu Kristo.
Damu ya Yesu, damu yenye nguvu ikatawale, damu yenye nguvu, damu yenye nguvu inayotutakasa, inayotutakasa, ikatakase anga hili, ikatakase hili anga.
Haleluya.
Bwana onekana, wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu unayeachilia uwepo wako.
Asante Yesu.
Thibitika Bwana, thibitika Jehova juu ya anga hili. Tunaita neema yako ya wokovu katawale, neema yako ya wokovu ikachukue nafasi juu ya mji wa Kibugumo, juu ya Kigamboni. Yesu onekana, Mungu uliye hai, tunaituma damu ya Yesu ikathibitike, ikathibitike. Asante Bwana, umetupa Kibugumo, umetupa mji huu. Yesu tunasema asante kwa ajili ya kusudi lako. Hem, tumwekee Bwana makofi mengi na shangwe na vigelegele. Mkutano, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tulete matangazo kwa haraka haraka, muda wetu umekwenda sana. Mkutano huu ambao uko mahali hapa ni mkutano ambao tutakuwa hapa kwa siku 5. Leo ni siku yetu ya kwanza kabisa tumeanza.
Kesho tutakuwa hapa tena, na kesho tutajitahidi, tutaanza mapema kabisa. Naomba ujitahidi mapema tu, ikifika saa 9:30 ushasogea kwenye viwanja hivi. Ikifika saa 10 kasoro tunaanza. Naomba nikutie moyo, mwalike jirani yako, mwalike rafiki yako. Yuko Yesu mtenda miujiza, yuko Yesu anayeponya mahali hapa. Na kesho tutaanza mapema kama nilivyotangulia kusema. Na baada ya kuyasema haya, naomba sasa twende sasa tukairishe, kwa sababu ya muda wetu umekwenda sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nikaombe. Baba, wewe ni Mungu aliye hai. Asante kwa ajili ya mkutano huu. Asante kwa ajili ya kila mtu mmoja mmoja ambaye yuko kwenye viwanja hivi. Baba, ninakushukuru. Asante kwa wema wako na uweza wako. Na kuinua mfalume wa amani, maana leo ni siku yetu ya kwanza Bwana. Tumeomba Bwana, tulianza mipango, tukaja kwenye maombi. Mwokozi umetusaidia, nasi tumefika siku ambayo Mungu tulikuwa tunaiomba. Naomba ukatutangulie. Asante Bwana, tunaenda kuailisha ibada hii. Yesu, tunaomba ukaonekane kwa kila mtu mmoja mmoja, ukatutangulie, ukatufunike tunapoondoka hapa Bwana. Tunahitaji ulinzi wako. Linda kila mtu mmoja mmoja Bwana, wafunike mfalme wa amani. Hata kesho Bwana tunakusudia kuwa hapa, tunaitanguliza jina lako likatutangulie. Maandalizi yote mfalme ukayafanye wewe, sisi tukawe kama sehemu ya kutimiza kile ambacho Bwana wewe umekikusudia mahali hapa. Ninakushukuru kwa watu wote wako wanaobaki hapa Bwana, ninaomba ukaonekane ukathibitika katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu aliye hai. Amina. Naomba usiondoke, kuna jambo tumesahau.